Unatapeliwa. Hiyo kuuza eti unanunua Ujerumani, inakuja na FedEx. Unapata shilingi ngapi? Toka umekuja mwezi wa tatu umetengeneza shilingi ngapi mama? Umeniambia tu mpenzi wangu, umetengeneza shilingi ngapi? Eh? Eh? Dola 50 ambayo ni shamba 120,000. Miezi mitatu. Wenzako hapa kwa biashara ndogo tu hapa ya kutengeneza hata batiki, ya kufanya biashara ya kulima mwani, biashara yoyote, mtu 150,000 anatengeneza wala siku mbili siku tatu. Wewe unakaa siku tatu, miezi mitatu hapa, unawaita na wenzako watoto wazuri wamejistiri, unataka waje kuingia katika biashara zingine za ngono na ambavyo hawakutegemea kwa ajili ya mazingira magumu. Unajutia hiyo kazi unaifanya au ujutii? Unaona ni biashara nzuri eh? Unaishi wapi wewe? Wewe ni wa mkoa gani? Kilimanjaro. Hamna fursa za kiuchumi kule? Nitaongea na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunawasafirisha, mkuu wa mkoa anawapokea. Mwende mtaelezewa miradi ipo, fedha za kukopeshwa zipo, mkafanye shughuli nzuri. Kesho kesho kutwa tutawaona na nyinyi mko vizuri kiuchumi, sawa? Eh, hatupendi mfanye hii biashara. Watu wangapi kamanda? Watu 52 kutoka mikoa mbalimbali, majority kutoka Kilimanjaro, zaidi ya 28 kutoka Kilimanjaro. Mmewaleta mpaka watoto wa Geita huko, wa Simiyu, sijui Mara, Mwanza, Dodoma, Iringa, na huyu mmoja wa kwetu wa Lushoto hapa. Kwa utapeli mtupu, huu ni uwizi mtupu. Hatuwezi kuachia hichi kitu eh? Kwa hivyo tunachotaka kwanza sisi ni kubainisha wewe umeingia kwenye hichi kikundi hichi. Kwanza tukaongee na wao vulana kwanza.
Moja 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 tuandike.
Yeye yuko wapi?
Kwa sasa hivi yupo Dar es Salaam. Na muda kama wiki 2 sijawasiliana naye. Kwa hiyo anaweza akawa amesafiri labda sehemu nyingine.
Mwingine?
Mwingine Mwendwa.
Eh.
Mwingine
Yuko wapi?
Mwendwa sijajua kwa sasa hivi yuko wapi, maana ni labda piga piga sijawasiliana naye.
Namba zake za simu unazo?
Namba zake za simu tunaweza tukazipata kwenye simu ya Mr. Salim. Maana ya kwangu tayari imeshazima chaji. Kwa hiyo mimi ninaomba sana wote, najua mnanisikia kwamba nimefanya makosa kuweza kutoa fursa hii huko Tanga, huko Dar es Salaam, mpaka sasa hivi tuko Tanga, na nakiri kwamba sitaweza kurudia tena kwa sababu nimeikosea nchi kwa taratibu pia za nchi. Nilikuwa sifahamu kama ni kitu ambacho hakitaki katika nchi hii.
Hivi wewe unatoka mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Kilimanjaro.
Sasa hivi kuna miradi mingi mikubwa ya umwagiliaji.
Sawa sawa.
Unafahamu kuhusu BBT? Building Better Tomorrow.
Hapana.
Mradi wa kilimo na mifugo kwa ajili ya vijana.
Ndio.
Hivi nguvu kazi hii kweli mnaenda kuhangaika kucheza kwenye mitandao na kudanganya watu?
Najua nitakuwa
Ungeingia kwenye mradi wa kilimo ungeshindwa kutoka. Mradi wa umwagiliaji wa kilimo umelima vijana eka moja unapata magunia 40 mpaka 50. Haujabadilisha maisha
Nitakuwa nimeshabaisha maisha.
eh?
Nimelifahamu hilo mheshimiwa.
Hamnakuja kudanganyana hapa. Vijana wamesoma vizuri, hii ni fursa, nguvu kazi ya nchi. Mnakuja kutapeli watu
Nimewakosea watu wengi sana mheshimiwa, naomba tu mnisamehe.
pale. Mna akili, mnakuja mnafanya vitu vya nani vya kijinga hivi eh?
Hapana, hapana.
Eh. Sasa kwa nini mnawadhalilisha watu wenye maana na heshima zao
Kwa mujibu wa utaratibu tumekosea, ndio maana
Ongeza sauti basi
eh?
tuko hapa.
bwana.
Kwa mujibu wa utaratibu na nadhani tumekosea kwa mkoa, Tumekosea.
Unadhani?
Kwa hiyo tuko hapa, tunaomba kama msamaha, kwa sababu sisi wenyewe tumejikuta tupo tu tumeshajoin katika hii foundation na tukaanza kwa utaratibu ambao tulikuwa tumepatiwa ndo tulikuwa tunauendesha, kwa sababu utaratibu ambao tulikuta ndo tukawa tunauendesha. Kwa hiyo takriban walivyoanza kufuatilia wakatuambia sio sahihi.
Unajua hizi biashara za pyramid kutoka ni yule aliyoanzisha. Nyinyi wa huku chini mtacheza sana, mtawafanyia kazi wenzenu, hamna chochote mtakachopata.
Sawa.
Hivi imagine nyumbani wanadhani kwamba wenzenu mbona wanajiajiri kwa vitu mbalimbali eh? Unaye project proposal yoyote ambayo umesema kwamba hili nikifanya nimekosa tu mtaji, mnayo?
Tunazo
Sasa kama mnazo mmekwama wapi?
Mmeenda kwa halmashauri yenu, mmeenda kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, mkashindwa kusaidiwa. Kwa nini mnachezea fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwa vijana? Hii nguvu kazi yote kweli. Baadaye mnakuja kuingizwa kwenye ugaidi, kwenye vitu vya ajabu ajabu, biashara za dawa za kulevya. Mwisho hapo mtaingia kwenye vitu hata mkutegemea. Hivi imagine nyinyi watoto vijana wenye nguvu 29 na wasichana wako kama 35 na wametoka wote katika mikoa. Nadhani watu wa Tanga wako wawili hapa, lakini wengi wametoka Kilimanjaro, wengine wametoka Mwanza, wametoka Bukoba, wametoka Geita. Na kazi kubwa ambayo walikuwa wanafanya, wana ofisi pale, wamefungua kiofisi chao kwenye nyumba pale, wanasema wanafanya kazi ya mitandao QNet. Wanawapigia watoto wanaitwa, wanaambiwa wazazi kwamba kuna kazi hapa Tanga, mshahara 450,000. Wakifika hapa wanaambiwa kuna product za kununua za kuuza kwenye mitandao, lakini hakuna chochote, ni ubabaishaji mtupu. Na viongozi wa hiyo QNet wengi wako Dar es Salaam. Sasa hii ofisi hapa ya Tanga wamekuja hao viongozi wa kati hao, lakini tunachotaka ni kutafuta ile ring leader ya wale viongozi wakuu. Tumeona vijana wenye nguvu kazi ya taifa, wenye uwezo mkubwa, miaka toka 19 mpaka 24, 25, wengine wamefika mpaka vyuo vikuu, wengine wamefika form 4, lakini hakuna kitu cha maana kinachofanyika. Wamejuta kwamba kazi hiyo wanaifanya kwa kweli, wengine walikuwa wajui. Wamefikishwa hapa, nyumba wanayokaa vijana wanarundikwa, wengine 10 katika chumba. Wazazi wanaambia toa 100,000 ya malazi, toa na 50,000 kama ya mafunzo. Hizo zinakusanywa. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaambie ndugu zangu wa Tanga na wa Tanzania, huu utaratibu wa wazazi, mnaambiwa kwamba kuna sehemu kuna kazi, na nyewe mnawaruhusu watoto wanaenda, sio wanatafuta kazi, ni utapeli mtupu. Watoto wa kike wako hapa, huwezi ukajua, wengine watarubuniwa, wataingia katika biashara ambazo sio halali, lakini wengine watakuja watapata na ujauzito huku huku katika shughuli hii. Tuwe makini sana na masuala mazima ya mitandao. Kuna uwizi mkubwa sana katika mitandao, kuna udanganyifu mkubwa sana katika biashara hii ya mtandao. Unaambiwa biashara, bidhaa yenyewe hawaioni wala hawaijui. Mwingine amekuja hapa anakuambia toka mwezi wa sita na miezi sita sijajua, sijaona hata hiyo bidhaa. Anakaa miaka 2 anasema ndio nilichoweza kutengeneza milioni 1. Sasa wewe umetengeneza milioni 1 sio mwaka, ni sawa na umetengeneza 100,000 kwa mwezi, 80,000 kwa mwezi. Hata muuza karanga basi anatengeneza zaidi ya hiyo. Tuna fursa nyingi. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana fursa kubwa kupitia BBT Kilimo, mradi wa kusaidia kujenga kesho iliyo bora kwa vijana kwenye mifugo. Sisi hapa tuna soko hili la Horohoro la mifugo. Miezi 3 unanenepesha ng'ombe, unakuja kuuza, unapata faida mara 200 ya ile faida. Umenunua ng'ombe mnadani 300,000, 400,000, unaenda unawalisha kwa miezi 3, ng'ombe yule anauzwa tena kwa 1,200,000. Umeshatengeneza zaidi ya 600,000 katika kipindi kifupi tu, na huyo ni ng'ombe mmoja. Sasa kama una ng'ombe zako 10, na huu mradi wa BBT vijana wanapewa ng'ombe 10, wanawalisha ndani ya miezi 3, ng'ombe wanauzwa. Ukitengeneza 6,000 mara 10 umetengeneza milioni 6 katika kipindi cha miezi 3. Kwa hivyo fursa zipo nyingi kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, lakini vijana wanataka kazi ya rahisi rahisi. Wewe unaenda kwenye mtandao unaambiwa oh, sijui utafute wateja, sijui kuna pyramid, mpaka wewe uje upate hiyo faida, sijui utapata sijui asilimia, utapata lini hiyo faida? Zangu mimi mwambia kwamba hawa bahati yao tunawafanyia hisani kwa mara ya mwisho kabisa. Kuna wengine walishikwa Dar es Salaam, wamekuja wanaanza kuleta operation zao hapa Tanga. Kwanza kabisa wajue Tanga ni salama na Tanga hatusio maeneo ya kuleta masuala mazima vunjifu wa amani, kuleta taharuki. Tutawaleta mwalimu, nitamleta hapa meneja wa SIDO, VETA, wawape training hawa tujue aina ya ujasiriamali wanaweza kufanya katika maeneo yao. Waende na maandiko kabisa. Wakifika kule kwa wakuu wa wilaya, na mimi nitaongea na mkuu wa mkoa katika zile mikoa wanaenda. Wakienda na barua ya polisi, mnaenda kuripoti kule. Mkafika kule mtaonyeshwa fursa zilizopo katika mikoa yenu. Haipendezi mnazunguka vijana zaidi ya 58 Wa Kitanzania wenye afya njema, hamna hata mwenye tatizo la uhitaji maalum hapa, hamna ambaye haoni, hamna ambaye hafanyi nini, lakini wote wamekuja hapa. Nyinyi wanahabari ni mashahidi. Katika maonyesho yetu ya biashara pale Usagara, tumemleta kijana ana ulemavu wa macho kutoka Mtwara, tumemlipa zaidi ya karibu milioni 1.5 milioni kwa kuimba tu utenzi. Sasa anatumia kipaji chake, mbali na kwamba ana ulemavu, lakini ameamua kufanya kazi na anatumia karama Mwenyezi Mungu aliyompa. Nyie mmezaliwa na makarama chungu zima, hakuna ambaye hata mmoja hajapewa kipaji chake na Mwenyezi Mungu, lakini ni kama vile wale vijana waliofukia talanta zao, alafu mnahangaika huku kwenye mitandao mnalia, mama tusamee, mama tusamee. Iwe ni mwisho na mwanzo kuja Tanga na wala kwenda kwenye mkoa mwingine wowote. Hizi biashara za kitapeli za mitandao tumeshazielekeza, zitasajiliwa rasmi na zinatakiwa zilipie kodi TRA, na tusione tena operations zozote katika nyumba, na ile nyumba tutaifunga, na mwenye nyumba tukiona anaendeleza tutampeleka mahakamani. Kila mmoja arudi makwao. Mnakuja kukaa kwenye chumba watu 10, mnakaa kwenye una godoro unaambiwa ni kama chapati, limeshaisha limeshaisha, mpaka mwenzenu wengine wametoroka, wameshindwa kukaa, na wakishafika hapa wanawanyang'anya simu, wanawasindikiza. Akitaka kwenda chooni, akitaka kwenda kula, basi anaenda akisindikizwa.
Mimi naitwa Mr. Ali Asumani Mwingo na nimetokea Kilimanjaro, wilaya ya Same. Mimi nilikuwa nafanya biashara ya kimtandao, especially network marketing, QNet nilikuwa nafanya, na sikufanya peke yangu, nipo na wenzangu wote tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti, na kwa sasa tupo Tanga, lakini tumekuwa tukipata taarifa kwamba biashara hii sio halali. Sasa mpaka sasa tumegundua kwamba sio halali kwa sababu tumepata nafasi pia kuweza kuongea na mkuu wa mkoa wa Tanga. Zaidi ametukanya na ametuonya kwamba sio biashara sahihi. Kwa hiyo tumekubali na mpaka sasa tumeweza kuacha kuweza kufanya biashara hii. Kwa hiyo siko peke yangu, nipo pia na wenzangu, lakini wote tayari wameshaketi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Biashara umeanza mwaka gani?
Nimeanza biashara mwaka jana. Nimeanza biashara mwaka jana. Na mpaka sasa mwezi wa 7.
Mwezi wa ngapi?
Na mpaka sasa nilikuwa naendelea nayo na nilikuwa na plani kubwa sana, lakini ndio hivyo shagundua ni nini sio biashara halali. Kwa mimi kama mtu kufanya biashara ambayo sio halali kwangu mimi sipendi, na by the way nimejisikia mnyonge sana baada ya kugundua kwamba biashara ninayofanya sio halali.
Biashara kubwa mlikuwa mnafanya ni biashara gani?
Kwa biashara gani? Nilikuwa nauza chipendant, machujio ya maji pamoja na virutubisho vya afya. Kwa hiyo by the way vilikuwa vinasaidia watu, lakini kama sio biashara halali, mimi basi nipo tayari kuweza kuiacha biashara.
Na ulisajili biashara hii?
Na
Umesajili? Una vibali kufanya biashara?
vibali leseni nilikuwa nayo, lakini baada ya kufuatiliaji nikaambiwa basi biashara leseni hiyo sio halali tena.
Ili swala kwamba mlikuwa mnaita watu kama mtawapa ajira na wakija hawapati ajira yote mnawafungia ndani, imekaje?
Hakuna watu waliofungiwa ndani, na kila anayeitwa akinjoo sehemu fulani anaambiwa fika na pesa yako ya matumizi. Sio kwamba pesa aje kutukabidhi sisi, ni ya matumizi wakati wanafanyia interview au mafunzo ya mnakuja. Kwa hiyo hakuna mtu yote aliyepokonywa hela. Na wote walioweza kujoin katika mradi wote walijinunulia bidhaa zao wenyewe. Hakuna mtu alikuja na akakabidhi.